Kama utawali wewe unaliishi kusudi la Mungu. Neno kutawala pale limetokea mara mbili. Maana yake sio vya kwako, lakini unaweza kuvisimamia vile vyote ambavyo Mungu amekupatia. Sema amen. Lakini maana ya pili ya kuwa nuru, wewe ni nuru. Baada ya kuwa umelijua kusudi la kuumbwa kwako, unajua wewe ni nani. Mtu asiyejijua yeye ni nani hawezi kuwa nuru. Unaweza ukawa nuru tu pale ambapo unajijua wewe ni nani. Kuna mtu hata leo ukimwambia yeye ni nani hawezi kukueleza. Mwingine anataka amfananie Diamond, mwingine anataka amfananie Rose Muhando. Ukimuuliza tu mimi mimi najisikia kabisa mimi kama Rose Muhando. Wewe sio Rose Muhando. Rose Muhando ni Rose Muhando, wewe ni wewe. Sasa kama hujijui wewe ni nani, utaanza kufanya mambo ya wengine. Hauwezi kuwa nuru kwa kufanya vitu vya wengine. Sijui kama mnanielewa hapa. Jamani, semeni amina kama mnanielewa. Hauwezi kuwa nuru kwa kuiga watu. Kuna wengine hata kutembea wanatembea kama watu fulani, hata kuongea wanaongea kama watu fulani. Jitafute wewe. Sauti yako hiyo mbaya ambayo ina makorongo korongo, kuna mtu akisikia anakuelewa vibaya mno. Jitafute wewe, wala usiongelee puani ukasema unajua maisha tuliyoishi sasa hivi, ukadhani kwamba wanaongelea puani wote wanavutia. Sio kweli. Kuna mwingine ukiongelea puani tunasema huyu vipi pua zake zimetoboka au vipi? Mungu atusaidie. Tunataka kuwa nuru. Maana ya kuwa nuru ni kuwa halisi, kuwa wewe, usiwe kitu kingine, wala usiwe mtu mwingine, wala usifanye kingine kisicho cha kwako. Fanya kilicho cha kwako, utang'aa. Wote unaowaona kama wanaonekana ni kwa sababu wanafanya vya kwao. Hao wote unaowasifia sasa hivi, wote huwa tunasikiza mara Simba mara Yanga, oh Mayele Mayele Mayele, mwingine sijui nani sijui nani. Haya, yoyote utakayemtaja kuna kitu chake alikigundua. Kuna wengine waliacha sheria wakaingia mpirani, wakajua oho, nitapata heshima kwenye mpira, na leo wana majina makubwa kwa sababu wamegundua wao ni kina nani. Pengine angebaki kuwa mwanasheria huyu bwana asingepata kufanya haya leo anayoyafanya. Jamani, mnanielewa? Kuna wengine walisoma sana, lakini baadaye wakajikuta wao ni wafanyabiashara, wakagundua wao ni kina nani, wanafanya leo biashara kubwa. Si ni sawa? Kuwa wewe, sema nataka kuwa mimi. Huwezi kung'aa. Watu wanataka waone hicho ulicho nacho wewe, na kwa taarifa yako ulicho nacho wewe ni cha kwako peke yako, hakuna mwingine yeyote duniani alicho nacho. Na ndio maana huwezi kuwa mimi, huwezi kuwa mimi, na huwezi kutamani kufanya kama mimi. Wengi waliotamani kuwa kama mimi waliishia pabaya, na huwa sitamani kufanya kama mtu yeyote, na huwa sifanyi kama wengine wanavyofanya. Nafanya kama Bwana anavyotaka nifanye, kwa sababu namna ambavyo Bwana amenidesign mimi ni tofauti na wengine. Kwa hiyo kuna vitu ukijaribu kufanya kwa sababu umeona mwingine anafanya, vitakushinda. Na hii ndio changamoto. Lakini leo Bwana anasema wewe ni nuru ya ulimwengu. Maana yake ni nini? Sisi ni vijitaataa vingi, tukiinuka kila mmoja anatuona. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kama utaenda kukitumia, wazo ambalo Mungu ameliweka ndani yako, ukienda kulitumia, ukianza kulifanyia kazi, linaweza likachelewa kama Habakuki anavyosema, linaweza lisitokee leo baada ya miaka miwili, lakini baada ya muda litasimama na wewe utaona na utang'ara. Leo hamuna anayekutambua, lakini kwa sababu umejitambua wewe ni nani, endelea kubaki hapo hapo ulipo, endelea kufanya yanayokuhusu, usiwe kama mtu mwingine. Utashangaa mara ghafla unainuka.
Watu wanasema, what is that you? Tulionana miaka 10 iliyopita. Umebadilika. Yaani una utukufu wa Mungu. Ambie ndio. Wengi waliotamani kuiga vya watu waliishia njiani. Na usiache kufanya kile Mungu amekiweka ndani yako, ukajihangaisha kufanya vile ambavyo Mungu hajaviweka ndani yako. Utapoteza muda. Na hapo ndio utataka maombi. Maombi ya mpenyo, maombi ya kufunguliwa, maombi ya kuwekwa huru. Hakuna maombi ya kuwekwa huru kwa mtu asiyejitambua. Kwa sababu Biblia inasema utaijua kweli na hiyo kweli itafanya nini? Itakuweka huru. Namna pekee ya kuwa huru ni kujijua wewe ni nani halisi. Lakini maana nyingine ya kuwa nuru ni ipi? Kuonesha huruma kwako mwenyewe na kwa wengine pia. Kuonesha huruma, uwe na moyo wa huruma. Kuna watu ni Wakristo, moyo wa huruma hawana, ni kama majambazi tu, ukijichanganya na yeye anakufyeka. Lakini yeye ni mtu wa kanisani, hana moyo wa huruma. Ukimwaga mboga na yeye anasema namwaga ugali, anasema naweka na mchanga. Huyu ni nani? Akija Jumapili ananena kwa lugha, akija kanisani anarukaruka kuliko mtu mwingine yeyote. Lakini mtu wa namna hii hana huruma, halii na wanaolia, anawaambia mtajiju. Jamani, umeona Ukristo sio maigizo eh? Wangapi wanataka kuwa nuru? Hebu tuone. Tumeibeba nuru sana, sasa tunataka tuwe nuru. Namna ya kuwa nuru ni kuonesha huruma. Kwanza unajihurumia wewe. Kuna watu hawajihurumii jamani. Unajihurumia kidogo, sawa? Unapata muda wa kupumzika. Mimi niliambiwa niwe napumzika. Lakini unapata muda wa kula vizuri, unapata muda wa kuoga, kuwa safi, unaihurumia. Lakini wahurumie watu. Kuna watu wanahitaji huruma yako. Mwingine hahitaji pesa yako, anahitaji tu umwambie jamani, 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 lo, Mungu atakusaidia. Ukristo sio maigizo. Tutegemee uje hapo unarukaruka tu na danda danda hapa. Makelele, alafu kao choyo, hakana huruma haka. Anasema watu wayaone matendo yenu, sio ya Mungu, matendo yenu nyinyi mema. Maana yake unapokuwa wewe halisi, unaanza kuonyesha wewe ulivyo. Sasa kama Mungu amekuumbia vitu vizuri, vinaanza kuonekana na watu wanaanza kuvifuata vile vitu vizuri, na mara wanapovifuata vile vitu vizuri, wanaanza kuona wema wa Mungu ambao umekufunika juu yako. Wanaanza kusema, tupate wapi vitu vizuri vya namna hii? Tupate wapi mambo mazuri kama haya? Tuyapate wapi habari njema kama hizi? Tuone wapi mambo haya unayoyafanya? Ndipo utawaambia, si mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu, kwa sababu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Sema amina kama unanielewa. Mwangalie mwenzako, mwambie uwe na huruma. Si umwambie, mwambie uwe na huruma. Mwambie usivae nguo zote peke yako, gawia na watu. Si umwambie, mbona mwambia? Mwambie gawia na watu, zinataka kuliwa na panya, gawia watu, uwe na huruma. Anasema toka Januari ninabadilisha kila Jumapili. Sawa, Mungu akubariki. Ukishabadilisha kumbuka kuna wasiobadilisha kutoka Januari mpaka Jumapili. Uwe na huruma na usikutane na watu nasema, we kijana, mbona umevaa nguo yenye viraka? Wewe huwezi kuvaa nguo nzuri. Uwe na huruma.
Kristo. Na hii ndio maana ya Kristo. Haleluya. Yesu alikuwa na huruma, aliwaonea watu huruma. Unataka kuwa nuru, uwe na huruma. Lakini kama unataka kuwa nuru, maana ya kuwa nuru nyingine ni kutamani kuwa kama Yesu. Ninataka kufanana na Yesu, ninataka kufanana naye, ninataka kufanana na Yesu, ninataka kufanana na. Tamani kuwa kama Yesu. Nataka kuwa kama nuru ya ulimwengu, tamani kuwa kama Yesu. Ili uwe kama Yesu, manake lazima ujue Yesu alifanya nini. Yesu awe role model wako. Kama Yesu aliomba, na wewe fanya nini? Na wewe fanya nini? Kama alitafakari, na wewe fanya nini? Tafakari. Kama alilia, na wewe wakati ukifika wa kulia fanya nini? Lia. Kama alisema shetani ondoka kwenye maisha ya mtu, na wewe wakati ukifika ondoa mapepo kwenye maisha ya watu. Kama alipoza wagonjwa, na wewe wapoze wagonjwa. Kama Yesu alifufua wafu, na wewe kafufue watu waliokufa kwenye maisha yao. Kufa sio lazima wao wamezikwa, kuna mwingine amekufa kwenye dhambi, wafufuke. Kama Yesu alisema amekuja ili waliopotea wawe na uzima kisha wawe nao tele, ujue na wewe amekutuma ili kila unayekutana naye aliyepotea awe na uzima kisha awe nao tele. Tamani kuwa kama Yesu. Huwa tunaimba tu aka kawimbo nataka kufanana na Yesu, lakini tukitoka kuimba, hizo shughuli tunazozifanya nje ya kanisa hazifanani Yesu. Katika Bible study hii Mungu atusaidie tumfananie Yesu. Sema amen. Hamtaki? Sema amina. Lakini maana ya kuwa nuru nyingine ni kuwainua wengine. Kuwainua wengine wajitambue, maana wewe unawamulikia njia. Ukiona mtu anatakiwa kuinuliwa, fanya nini? Muinue. That's how you become the light. Wainue wengine. Usiwe wewe peke yako. Usitamani kuwa wewe peke yako. Kama Mungu amekupa kipawa, usitamani uwe peke yako. Kama Mungu amekupa uwezo, usitamani uwe peke yako. Tamani na wengine wafanye nini? Wainuke, wape watu ideas, wape watu skills, wape watu ujuzi, wape watu namna za kufanikiwa. Wainue watu. Tuna share information, utakuwa na matokeo makubwa. Sema amina. Sema unafanyagaje hivi? Kwa kweli ni kufunga tu na kuomba. Sio kweli, kuna kingine unachokifanya zaidi ya kufunga na nini? Na kuomba. Waambie. Wanafunzi wa Yesu walipomwambia Yesu tufundishe kuomba, unafikiri aliwaambia yeah! Wa kuomba nani? Yuda. Yuda wewe utaomba. Nani? Petro anasema nikufundishe kuomba. Zebedayo na wewe nikufundishe kuomba. Hapana, Yesu hakusema hivyo. Kuna watu ukiwaambia hebu nifundishe namna unavyofanyaga, sasa yeah! Unafikiri hii ni mchezo? Hii sio nyepesi, hii ni ngumu. Ni ngumu, wewe umewezaje? Manake ilikuwa ngumu lakini inawezekana, si ni sawa? Yesu anawaambia wanafunzi wake, mnataka kujua namna ya kuomba? Very good. Msalipo namna hii. Kwanza nawapa agizo, msiwe kama wanafiki. Wanafiki wanasali hivi hivi. Kweli na sisi tulikuwa wanafiki kweli kweli. Lakini pia msijifanye mambo yenu yaonekane hadharani. Lakini sasa salini hivi. Anawapa Mungu, Baba yetu jina lako. Hivi sasa sema yani hivi ndivyo mnavyotakiwa muombeombe.
Hakikisheni neno Baba halikosekani, hakikisheni neno ufalme halikosekani, hakikisheni mapenzi yako halikosekani, hakikisheni maneno haya. Mimi ndio huwa ninayachakata kila siku, kila siku ndio ninayachakata. Mkiomba hivi basi mmeomba. Waliuliza tena swali, wape watu idea. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa siku hizi kuna watu, sisi wahubiri tunakuja naambia, unaongea dimension, spiritual dimension. Dimension sijui ndio viwango vya kuingia rohoni. Sidhani kama utanielewa. Hivi ni viwango vikubwa sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa pale. Sasa ukiona hatukuelewi wewe tembea, kwa sababu sasa umeongea ya nini kama hutaki tuyaelewe? Kama hutaki tuyaelewe, ondoka, tuache na tulivyo. Mungu atatusaidia. Kuna wakati tunafanya nini? Tutaelewa. Na watu wanatunga sentensi ngumu ili tuwaogope. Namna saba za kumuona shetani ana kwa ana. Njia saba za kukutana na Lucifer. Hiyo mada hiyo unakaa unasema toba. Sasa alafu tutakuwa na kongamano. Njia saba za kukata kamba zilizokufunga kwenye koromeo. Alafu hazitaji hizo njia saba anazotaja mpaka anamaliza, hatuoni kama kuna njia yoyote hiyo kamba imekatika. Yesu akaona isiwe tabu bwana. Niliyowafundisha ndio haya, na makubwa kuliko haya mtafanya, kwa sababu mimi ninaenda zangu wapi? Kwa Baba. Sema amina. Hamtaki, sema amina. Hey. Nyie kabila gani? Sasa wainue wengine. Wainue wengine. Usikubali kuona mwenzio anadidimia chini. Eti tulijua. Yaani anafikiri kuokoka ni lele mama. Tulijua. Hey, wewe, sisi tuko kwenye maombi masaa 35. Sasa yeye mtu mwenyewe alikuwa anakuja kwa kubipubipu, kimemkuta shetani huyu jamani, kampindua ngwala. Hey, hapana, usifurahi. Daudi anasema usifurahi juu yangu, hey, adui yangu, ninapoanguka na kuhakikishia nitasimama tena. Usikubali kumshusha mtu, usikubali kuwa daraja la kuwaporomosha wengine. Wewe ni nuru, wainue watu. Tamani watu wafike mbali, tamani kuona mtu ameinuliwa. Ubinafsi ndio unaponza, na hauna sababu ya kuwaua watu walioko kwenye viti vyao, eti maombi ya kuwaongoa watu kwenye viti vyao ili mimi nikae. Kwa hiyo unakuja hapa unaomba, Bwana namkata shingo, namkata utumbo, namtoboa, aondoke kwenye kile kiti. Mimi ndio bosi mtarajiwa, aondoke, aondoke. Huu ni uchawi, huu ni ushirikina. Wewe umeitwa kuwainua wengine. Pengine Bwana hataki ukalie hicho kiti. Pengine Bwana anajua anachokuwazia, maana anasema mawazo ninayokuwazia ni mazuri ya huko mbele. Wewe unawaza hicho kiti, kumbe Bwana hataki kukupatia kiti hicho. Bwana anataka kukupa kiti cha juu yake ya huyo. Mungu anawaza mambo mazuri, kama Bwana ambavyo anataka tuinue kutoka utukufu kwenda utukufu, ndivyo na wewe mawazo yako kila siku yawe kuwainua watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu. Ukiona una roho mbaya, unataka wengine waharibikiwe. Ukiona una roho mbaya, unataka wengine washushwe, wewe huna vigezo vya kuwa nuru, wewe ni giza. Na ndio maana lugha unayoongea ni giza giza. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Tutakwenda kuwainua wengine. Sema amen. Sema amen. Tutakwenda kuwainua wengine. Sema amen. Wasiojitambua tutawafanya wajitambue. Sema amen. Walio wanyonge watajisikia kuwa hodari kwa sababu tumewashika mkono. Sema amen. Namna nyingine au maana nyingine ya kuwa nuru ni kufanya vitu sahihi kwa wakati sahihi. Kufanya kitu sahihi Kwa wakati sahihi. Ukiwa na kitu sahihi ukakifanya ndani ya wakati usio sahihi, vyote vinageuka kutokuwa sahihi. Lakini ukiwa kwenye wakati sahihi halafu ukafanya kitu kisicho sahihi, vyote vinageuka kutokuwa sahihi. Na unaweza ukawa sahihi lakini unachokifanya sio sahihi. Kwa hiyo hakikisha kwanza wewe ni sahihi. Ukishajua mimi ni sahihi, then subiri wakati ulio sahihi. Unataka kuolewa? Ndio. Wewe ni mke sahihi ukiwa unataka kuolewa? Hapana. Hata kama wakati umefika wa wewe kuolewa, usiolewe, kwa sababu ukiolewa ndani ya wakati sahihi, wakati wewe sio mtu sahihi, unaenda kuleta majanga. Sijui unanielewa? Sawa, wakati wangu umefika bwana. Huu ndio wakati wa Bwana. Hatuna shida. Wakati wa Bwana ndio huo. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ndio wakati wako. Wewe ni wakati sahihi kwako. Wewe uko sahihi. Maana kama wewe hauko sahihi, ukafanya vitu vya kwenye wakati sahihi, unaonekana chizi. Vitakupindua. Bwana atushike kwa jina la Yesu Kristo, tukajue wakati sahihi na namna ya kuwa sahihi ndani ya wakati. Unasema nitajuaje kama niko sahihi? Mambo matatu ya haraka haraka ili uweze kujua kwamba uko sahihi. Mambo matatu ya haraka haraka ili uweze kujua kwamba uko sahihi. Jambo la kwanza, una maarifa ya kutosha juu yako mwenyewe. Jambo la pili, una hekima ya kutosha juu yako wewe mwenyewe. Jambo la tatu, umepata ufunuo halisi juu yako wewe mwenyewe. Ukiwa na maarifa ya kutosha, utajua ni wapi pa kwenda na wapi pa kutokwenda. Ukiwa na hekima, utajua ni kipi cha kusema na kipi sicho cha kusema. Kwa sababu mengine yanayokuponza uko kwa wakati sahihi, lakini mdomo wako sio sahihi. Unayoyaongea ndani ya wakati sahihi hayaendani na wakati. Unajikuta unajilaani au unajikuta unalaani future yako. Tunataka tuangaze, sema amen. Tunataka tuwe nuru, sema amen. Tutajua wakati ulio sahihi. Mambo matatu nimekupa. Nataka ujamii, sijielewi kama niko sahihi au niko nini. Sasa utajuaje kwamba huu ni wakati sahihi? Ile ya kwanza ni kujijua wewe kama uko sahihi, unahitaji maarifa, si ni sawa? Lakini vile vile kujua kwamba uko kwenye wakati sahihi, utaona milango mingi ikikufungukia. Utaanza kuona watu wakikufuata. Sasa hapo wanakuja wabaya na wazuri, wote wanakufuata. Ujue huu kuna wakati, kuna jambo linatakiwa lifanyike ndani ya wakati huu. Lakini utakutana na changamoto zilizopitiliza uwezo wako. Utakutana na magumu ambayo hujawahi kuyaona, alafu unasema Eloi Eloi lama sabakitani. Jua uwe kuna wakati, kuna jambo lina wakati wake hapo. Kuna kitu Mungu anataka ukielewe. Sasa kama ulikuwa na maarifa ya kutosha, wakati ukija, kama somo letu la kujenga msingi, mnakumbuka? Wakati ukija, wakati mambo ni changamoto, unasema now I know, now I know. Ninajua sasa. Kumbe ndio, naruka. Kumbe najua kwa sababu unajua wakati sahihi. Sema amina kama unabarikiwa mtu mmoja pale. Sasa swali la pili, nini cha kufanya ili uwe nuru? Nini cha kufanya ili uwe nuru? Jambo la kwanza, zingatia kufanya vitu sahihi mara zote. Usichukuliwe na kila kitu. Zingatia kufanya kitu sahihi mara zote. Usichukuliwe na kila kitu. Usiende ovyo ovyo, usipelekwe pelekwe. Leo twende magharibi, unaenda. Leo twende kaskazini, unaenda. Leo twende kusini. Yaani upo upo tu, wewe upo, kila anayetaka kukuchukua anakupeleka.
Zingatia kufanya vitu sahihi. Watu wanasema ni kukosea ni kujifunza. Ni kweli, hata sisi tunakosea mara nyingi, lakini zingatia. Umesikia neno nililosema? Zingatia kufanya vitu sahihi. Jifunze kufanya vitu sahihi. Inawezekana. Inawezekana ukaamka sahihi. Inawezekana ukatembea sahihi. Inawezekana ukaongea sahihi. Inawezekana. So zingatia, usichukuliwe na kila kitu. Kwani wanasemaje? Basi bora tuendelee na utaratibu. No. Lakini jambo la pili, watendee wengine kama unavyotaka utendewe. Watendee wengine kama unavyotaka utendewe. Kama unataka kuheshimiwa, waheshimu wengine. Kama unataka kuinuliwa, wainue wengine. Kama unataka kupendwa, wapende wengine. Kama unataka kusikilizwa, wasikilize wengine. Kama unataka kuonekana wa maana, waone wengine kuwa wa maana. Yale unayotaka kutendewa wewe, uwe wa kwanza kuwatendea wengine. Usitake watu wakupigie simu wakati wewe hauwapigii simu. Mbona hamjapiga huu mwezi wa 7? Wewe ulipiga. Yale unataka kutendewa wewe, hii ni kanuni ya kimbingu. Sema amina kama unanielewa. Hii ni kanuni ya kimbingu. Yale unataka utendewe, watendee wengine. Kabinti yaka kamepita tu, ataka kajanisalimia, msalimie wewe. Binti yangu habari, akutukane ndio je, nimejuta leo. Lakini usikae tu unajihukumu. Kuna watu wanawahukumu watu bila sababu. Huwezi jua kwa nini, pengine amepita, pengine alikotoka katukanwa, nimetukanwa. Nimetukanwa. Unajua ukipata mchanganyiko wa akili unaweza ukaona watu ni kama nguzo za umeme, unapita tu. Mshtue, mwambie binti yangu, kijana, habari, uko salama? Si ulitaka akusalimie, msalimie wewe. Si ulitaka akupe pole, na yeye wakati ukifika mpe pole. Yale unataka utendewe, watendee wengine. Mabinti, haleluya. Tusije tena mimi hajanitumia vocha, ananipenda kweli. Kabla kama unataka na we tuma vocha. Hiyo ndio Biblia hiyo. Tuma na wewe nini? Sio tu tumiwe wewe vipi? Hapa tumeokoka, si ni wa Kristo. Amen. Yale unataka kutenda, niko huku sijala siku ya tatu, na wewe siku ukipata hela mlishe. Yale unataka kutendewa watendee wengine. Sema amen. Hapo utakuwa mwenye nuru, utakuwa umebeba nuru. Jambo la tatu, uwe mnyenyekevu. Omba msamaha unapokosea. Usije ukasema yaishe bwana. Kuna watu wa ajabu sasa. Yaishe ndugu yangu, yaishe. Haya alikuwa tu ametokea yaishe. Omba msamaha, sema ndugu yangu nimekosea, nisamee. Yaishe, yaishe vipi? Yanaishaje? Hayaishagi. Omba msamaha. Na ukiona bado naambia ndugu yangu, kweli umenisamee kweli? Mbona naona kama ndugu yangu, naomba nisamee tena mara ya pili. Anasema imeisha. Nisamee kabisa, nilikuwa namaanisha. Uwe mnyenyekevu. Na hasa ukiambiwa fanya 1 2 3, uwe mnyenyekevu. Hakuna aliye juu, wote tunatakiwa tunyenyekee, kwa sababu mtu mnyenyekevu ndio anayeng'ara. Biblia inasema Mungu anawapa neema wanyenyekevu. Neema ina wanyenyekevu. Ukiwa na kiburi, Mungu anakupinga, anakuangamiza. Tunataka kuwa nuru, lazima tukubali kuwa.